Basi karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 13 Disemba mwaka 2020. Tuko katika, kama tulivyosoma, tuko katika mlango wa 12 wa kitabu cha Yohana na tuko kwenye wiki ya tatu au sehemu ya tatu na ya mwisho, naamini tutakuwa tunafunga ya mlango wa 12 wa kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana. Tutaona hoja kama nne kubwa au tano hivi. Kila neno la Mungu kwa kweli. Hii ni mistari kama 20 tutahubiri. Lakini ile mistari 20, kila mstari ni una hoja zake nzuri na una mafundisho na makusudi makubwa ya Mungu. Lakini kwa sababu hatuna muda wa kupitia kila mstari na kuhubiri peke yake labda dakika 10 20, basi tutahubiri mistari yote 20 ndani ya sehemu hii ya mwisho ya mlango wa 12. Hoja ya kwanza tunayoiona, unaweza kusema kwa ujumla kwamba hii sehemu tutakayoona leo, hoja zote tutakazoziona pale, unaweza kusema ni kichwa chake tu, unaweza kusema ni Yesu Kristo anahitimisha au anamalizana na Wayahudi. Anamalizana na Wayahudi. Kuanzia nyuma, labda tukifuatilia kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, alianza akawa anahubiri kwenye mahekalu, anahubiri sana sana mahekalu, kwenye mahekalu yao au sehemu alipokuwa anaenda kwenye nyumba za watu. Kwa mfano alipoenda kwa kina Martha na Mariamu kwenye mlango wa 11, alikuwa anahubiri pale, na hapa yuko Bethania vile vile mlango wa 12 anahubiri pale. Wayahudi. Sasa tutaona kwamba anafunga, na anafunga sio kwa uzuri. Anafunga sio kwa uzuri kabisa. Anafunga kwamba hawa watu hawasikii tena, kwa hiyo nimemalizana nao, waondoke hivyo hivyo, wamekataa kusikia. Ndivyo anavyofunga. Tutaona hizo hoja. Kwa katika hizo hoja tutaona hoja kadhaa, lakini tuanze na ile ya, tusome kuanzia mstari wa 34 na mpaka 35. Hii hoja inatuonyesha kwamba habari za Yesu Kristo kama nuru ya ulimwengu. Haya maneno aliyasema kwenye mlango wa 8, akasema kwenye mlango wa 10, kila sehemu alikuwa anasema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Hem tusome kuanzia mstari wa 34, anasema Yohana 12:34 anasema, basi makutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele. Nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Mstari wa 35. Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, yamininu nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone. Na tusome mstari wa 46 unafanana na huo, anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Habari za nuru, dunia iko katika giza. Dunia iko katika giza, dunia haitaki. Ndiyo sababu dhambi inatawala. Kila kukicha kitu kipya kinachogunduliwa katika maisha ya wanadamu ni matendo ya dhambi, ni mavazi ya kidhambi dhambi, ni mifumo yote ya dhambi, kwa sababu dunia haimtaki Kristo. Na tunaona huku nyuma anasema kwamba mmenikataa. Atawaambia kabisa, anasema hamtaki. Kwa hiyo tunaona hizi hoja, unaweza kusema sasa hizi hoja zinahusu nini? Hizi hoja kwa ufupi unaweza kusema kwa ufupi tu kwamba ni habari za nuru. Anatukumbusha kwamba Kristo ndio nuru ya ulimwengu, ndio nuru ya. Anasema iaminini hiyo nuru. Kwa lugha nyingine anaongelea wokovu, kwa sababu unapoongelea habari za kuamini unaongelea wokovu. Unaongelea uzima wa milele. Lakini kabla ya hapo kuna maneno yanapita pale, anasema mstari wa 34, anasema sisi tumesikia kwamba Kristo ni anadumu milele hafi. Na ni kweli Kristo anadumu milele hafi. Ukiangalia hawa ni watu ambao ni kama Mkristo wa leo. Anakuambia tumesikia sikia. Sikiza mstari, anasema mstari wa 34, anasema Basi mkutano akamjibu, sisi tumesikia katika Torati. Hawa watu unaweza ukawaamini, tumesikia sikia. Leo hii mtu anakuambia Biblia inasema hivyo au anakuambia neno hajui hata liko wapi kwenye Biblia. Mtu wa namna hiyo ni rahisi kumdanganya. Tumesikia. Huyu mtu unaweza ukaamini kwamba analijua neno la Mungu. Mtu akikwambia kitu akasema aisee mimi nimesikia. Utamwamini? Hawa ni Wakristo wasiojitambua. Hawa ndio Wakristo wa leo ambao alishasikia kuna vitu viko kwenye Biblia hajui viko wapi na viko kwa Kiswahili. Lakini muulize mambo mengine. Muulize magazeti yanasemaje, atakwambia kila kitu. Muulize nyumbani mwa superstar, yeye anaitwa superstar. Nyumba yake inafananaje, ana nyumba ngapi? Atakwambia. Lakini muulize habari za Kristo. Anakwambia tumesikia sikia. Hawa sio watu wa kuaminika. Kama ilivyokuwa wakati wa Kristo ndivyo ilivyo leo na hata zaidi. Kwa hiyo sio kundi moja. Tuende katika kitabu cha Isaya mlango wa 53. Hawa watu wanakuambia wamesikia, lakini walikuwa wana Torati tangia mwanzo, walikuwa wana maneno ya manabii tangia mwanzo. Isaya 53 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema hivi. Isaya 53 8 mpaka 9 anasema hivi. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na mashaka yake ni nani atakaye, na maisha yake ni nani atakaye yasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Walikuwa wanajua kwamba hizi ni habari za Kristo, ni Kristo alikuwa anaongelewa. Yameandikwa katika Torati yao. Lakini wakati wako wanaongea na Kristo wanakuambia tumesikia sikia. Yaani hawana uhakika wanachokisema. Leo hii Mkristo hajui Biblia inamwambia nini katika maisha yake ya ndoa, katika maisha yake ya kutafuta labda mchumba wa kike na wa kiume. Hajui watoto wanalelewaje, hajui Mungu anaomba vipi. Anajua unaenda tu unampigia makelele unamwambia Mungu anakuambia, yani hajui chochote, amesikia sikia. Sio kitu cha kujifunza, sio kitu kizuri. Sio tabia ya kujifunza. Lazima tuongee kwa udhibiti wa roho zetu. Anasema kwa hiyo Mkristo ni taswira ya Mkristo. Anasema katika twende katika Zaburi. Kwa hiyo tuko tunaangalia hoja ya watu wa tunaangalia hoja mbili ndani ya sehemu moja hii. Tunaongelea Kristo akieleza kwamba yeye ndio nuru ya ulimwengu, lakini tunaongelea pia hawa Wayahudi ambao ndio taswira wa Kristo wale ni watu wa dini hao. Waliosikia sikia wasiojua chochote. Wanakuambia sisi tumesikia kwamba Kristo hafi. Sasa inakuwaje huyu ni Kristo gani ambaye anaenda kufa sasa? Maana alikuwa ameona kwamba mimi nitakapoinuliwa msalabani nitawavuta wengi. Ndio ilikuwa imetoka kuongelewa nyuma kidogo. Sasa wao wanataka kumpinga, wanasema haipo kwa sababu tumesikia, hawajasoma. Wangesema angalau yeye alikuwa anawaambia imeandikwa. Na wenyewe wangemwambia imeandikwa Kristo hafi. Angewauliza imeandikwa wapi, wasingepata majibu. Kwa hiyo wakamwambia kiumbea umbea, kirumasi rumasi, tumesikia. Kwa kweli sio jambo la kawaida kwa Mkristo wa leo kukwambia ni jambo okay, sio la kawaida kwa maana kwamba hutaki kufanya hivyo, lakini utakutana nalo mara nyingi. Mtoto usile peni. Utakutana nalo mara nyingi. Mtu anakuambia nimesikia sikia. Bora sasa aliyesikia, mwingine anakuwa anakuambia sijawahi kusikia kabisa. Hizo habari sijui. Sijawahi kuzisikia. Ndio maisha ya Mkristo wa leo. Sasa sisi tusiwe hivyo. Kristo anasema mmesikia mambo yako hivi hivi na hivi, lakini ninyi isiwe hivyo. Tuwe tofauti. Hem tuende katika kitabu cha Zaburi ya 16, labda nitumie dakika chache tu pale, lakini Zaburi ya 16 anasema mstari ule wa 10 anasema hivi. Zaburi ya 16:10 anasema hivi. Anasema maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Ni hii hoja au mstari unaongezea pale tulipoona kwamba Isaya alishatabiri kwamba Masihi wa Bwana atakufa.
Lakini na Zaburi inasema atakufa lakini hata mwacha kaburini bali aone uharibifu. Maana yake ni taswira kwamba atafufuka. Kwa hiyo walitakiwa wajue, hawakuwa wageni kabisa wa maandiko, walitakiwa wajue kwamba Kristo atapitia hatua hizo, lakini wakamwambia hatujui, hatuelewi hayo mambo. Na vitabu anavyo vimeandikwa tangia nyakati za Musa, hata wakati wa Ibrahimu. Lakini walikuwa hawaelewi. Sasa maksudi ya kusoma sehemu kama hii ni kutufundisha na sisi tuepuke huko. Tuepuke kuto kujua kweli. Yaani hakuna kitu kibaya hata katika maisha ya kawaida. Mtu ni katika maisha ya kawaida. Mtu ambaye kwa mfano unaenda maeneo labda ya mjini, utakutana na matapeli, watakutapeli kwa sababu hujui ukweli wa hayo mambo. Anakuambia hey, hii hapa hey, chukua hii. Tena wanakupiga na bei kwa sababu hujui. Sasa bora usijue haya mambo ambayo yanaharibika, lakini mambo ya Mungu ndio kupotea huko. Hem tuende katika tutoke hapo tuangalie habari za nuru sasa. Hem tusome Yohana 12, anasema mstari wa 35, basi Yesu akawaambia. Alikuwa anawajibu hilo swali la kwamba wamesikia sikia. Yeye anawajibu majibu ya juu sana. Anasema hivi, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawawezwa, maana aendaye gizani hajui endako. Leo ndipo tulipoanzia pale. Leo hii dunia na Wakristo wake wanatembea gizani. Hivi niulize swali, kama kiwango cha ukimwi, kama kiwango cha uvaaji wa uchi ni kikubwa katikati ya Wakristo kuliko watu wa ulimwengu, unaweza kuniambia kwamba hawa watu wana nuru? Hawana nuru. Kristo anaendelea kuambia hizo habari. Leo hii ukitafuta, tulishasema na tarudia, sehemu ambazo zinakufa kwa ukimwi zaidi ni katikati ya Wakristo. Na kwa 100% sasa, sio 99 tena. 100 kwa 100. Hapo tunaongea kiudaktari. 100 kwa 100 sasa hivi ukimwi unaenea kwa njia mbili kubwa. Uasherati kwa mtu asiyeoa na kuolewa, manake dunia haitwi uasherati lakini ni uasherati. Wanaoita promiscuity. Kuwa sijui na wapenzi wengi sijui na nini, lakini ndio uasherati. Na wa pili ni uzinifu kwa wenye ndoa, walio kwenye ndoa. Mmoja akatoka, wote wakakutanisha matatizo ndani ya nyumba zao. Sasa kama huo ukimwi unafukuta fukuta zaidi mara tatu, mara nne, mara 10 katikati ya mikoa ya Kikristo ya Injili. Mikoa ya Mbeya, mikoa ya Iringa, mikoa ya Njombe, mikoa ya Kagera, kwenye Ukristo ndiko ukimwi unatawala na kutamalaki. Unaweza kuniambia kwamba hawa Wakristo wana nuru ya Kristo? Wana uwezo wa kubeba injili zao na kuanza kuwahubiri watu wengine, twende kwa Kristo ni kwema kuna ukimwi. Hawawezi, hawana nguvu ya kuhubiri injili. Wataenda wabweke bweke kama nyani. Wataimba imba nyimbo, watazunguka zunguka, wataruka ruka, lakini hawawezi wakasema kweli ya Mungu kwa sababu hakuna nuru. That's it. Ndio kweli. Huwezi ukawa unaliwa na ukimwi walafu kaenda kuambia watu wengine habari za Kristo hata siku moja. Ndiyo sababu Ukristo wa leo wa kirokole. Leo nimeandika kwenye group, kwenye Facebook nimeandika okay, ngoja niseme. Nimeandika mistari mitano ya warokole. Nikasema hii ndio mistari ya warokole. Nikaiandika pale. Iliyobaki mistari karibu 31 karibu na 100 ngapi ya kwenye Biblia hawaitaki na hawaitambui. Wanaijua Zaburi ya 23. Sijui ni mistari mingapi, aidha ni mmoja au miwili au mitatu. Lakini at least atakwambia nimesoma Zaburi ya 23. Ukikutana nayo miezi mitatu ijayo anakuambia nimesoma Zaburi ya 23. Ukikutana naye mwaka ujao miaka 10 ijayo anakuambia nimetoka kusoma Zaburi ya 23. Ndio wanaijua. Ya pili wanaijua Yeremia 29:11. Kama sio anasema najua mawazo nayowazia, sio mawazo mabaya. Wakitoka hapo wanasoma Yeremia 33, niite nami nitakuitikia, nitakwambia maneno makubwa makubwa vitu kama hivyo. Alafu wakitoka hapo wanajua Hosea 4:6. Nusu yake sio yote. Wanajua Hosea 4:6 inayosema Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Inaishia hapo. Nyuma nusu inayofuata hawaitaki kwa sababu inawawajibisha hao hao wanaosema. Alafu siku hizi wameongeza na mwingine. Wameongeza na Wakorinto wa pili 5:27. Sijui tazama yamekuwa mapya sasa katika Kristo tumekuwa basi wamefunga. Mtu mmoja akakasirika kaniandikia, yuko mpuzi mmoja yuko Ocean Road. Nafikiri alikuwa mwanafunzi wangu mpuzi mmoja. Anaitwa Amani Kajigiri. Eti nasoma sana Biblia. Umeisoma na ukimwi unakula kwenu. Kajigiri si watu wa Mbeya. Ni ushenzi. Unajua Kristo alifika sehemu fulani akatumia akachukua hata fimbo akataka kuchapa watu. Kwa hiyo ukweli ukiwa ukweli lazima tuite ukweli. Ukiwa ukweli tunaita ukweli. Kwa hiyo Kristo anawaambia kwamba nuru ya ulimwengu, anasema bado kuna nuru kidogo. Alikuwa anaongea taswira ya kuwepo kwake mwilini kwamba bado nina siku siku kadhaa, mna uwezo wa kuniamini nikiwa mnaniona kwa macho. Unajua wanadamu tunapenda vitu vinavyoonekana kwa macho. Sasa hebu niulize, kama Wayahudi walishindwa kumwamini Kristo wakiwa wanamuona kwa macho, walikuwa wana matumaini gani ya kumwamini akiwa ameshaondoka? Sio rahisi. Sio rahisi. Kwa hiyo akamwambia bana, bado kuna siku kadhaa chache za nuru kuwepo. Hemu iaminini nuru, mtembee katika nuru. Kwa hiyo maneno haya lazima yatujenge watoto, msikie, yatujenge. Na kinyume cha hiyo nuru, hemu angalia duniani kuna vitu gani. Hemu angalia, hemu weka taswira yako kidogo kwenye taswira ya mambo ya duniani, kwenye giza la dunia. Ndipo kuna uchafu, kuna ulevi, kuna watu ambao yani mlevi anaweza kaenda kanywa pombe akatoka kalala mtaroni mpaka asubuhi analiwa na mbu na nini, na hata wakimwagia maji au gari ikimrushia matope. Lakini anakwambia alifurahia tena kwa pesa zake. Wakati huo mtoto wake anakufa njaa. Alafu kiuliza jina lake ni la Kikristo. Hilo ndio giza la dunia. Hebu nenda kaangalia watu wanavyotembea wako uchi uchi. Saizi wako mpaka maofisini, mpaka wapi? Wakristo makanisani hakuna anayehubiri hilo. Angalau serikali, mimi nitaendelea kuisupport serikali. Actually wiki ijayo nitafundisha somo la nafasi angalau nafuu wa serikali kulinganisha na makanisa. Hakuna uhusiano kabisa. Serikali inatimiza majukumu yake kwa asilimia kubwa, makanisa ndio yamepotea kabisa, alafu yanaanza yanapata wapi nguvu ya kuanza kuisema serikali? Wewe umeshindwa kutimiza asilimia hata 5 tu ya majukumu yako. Unapata wapi nguvu ya kuanza kumdai mtu anayetimiza hata asilimia 50 basi ya majukumu yake? Hakuna kabisa. Serikali imeweka kitu inaitwa dress code. Mavazi ya kuingia nayo sehemu za kiserikali na hata mtaani kimsingi. Ina yapo mazuri ya ubora. Lakini kanisani unaingia na chochote na okay, Mungu hakuna kosa la mtu mchafu kuja kanisani. Na hicho Mungu anasema, lakini tukifika kanisani mara moja tuoge. Tutaona wiki ijayo Kristo atakuwa anaosha wanafunzi wake miguu. Taswira yake ni kuwatakasa. Huwezi kukaa na watu waliokaa kanisani wakiwa wana miguu michafu. Lazima waoshwe miguu kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo tunaona habari za nuru ya Kristo kulinganisha na giza la dunia. Mstari ule wa kwa hiyo mtu asiyemkiri Kristo yuko gizani. Sehemu nyingi Yesu amesema katika Yohana mlango wa 8:12, Yohana 9:5, Yohana 12:35. Hizo sehemu zote Yesu alikuwa anaendelea kuwakumbusha. Anasema jamani, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Lakini pia Biblia inasema na hii ndiyo hukumu, Yohana 3:19. Na hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Leo hii watu wanapenda giza, wanapenda nuru. Wanapenda giza. Kama ilivyokuwa watu wa Kristo, ndivyo ilivyo sasa. Kristo anasema yeye mwenyewe anasema nuru imekuja duniani, lakini watu wakapenda giza. Na ukitafuta vile vitu ambavyo watu wanavitafuta gizani, vile vile unaweza ukavipata hata ukiwa kwenye nuru. Maadamu unafuata utaratibu wa nuru.
Watu wanataka kukaa duniani kwa sababu labda wanatafuta sio wapate hela, sio wapate vitu gani. Mungu anakupa hata hizo hela ni mali yake. Anasema mali na vitu vya thamani mali ya Bwana. Zaburi ya 24. Kwa hiyo Yesu anatukumbusha habari za nuru. Hem tusome mstari wa 36. Anasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu akaenda zake akajificha wasimuone. Nyuma wametoka kumuuliza swali kwamba sisi tumesikia kwamba Kristo hafi. Tumesikia sikia hizo habari. Hatujawahi kuzisoma, hatuna uhakika. Hatuna msaada, hazitusaidii kwa lolote, lakini tumesikia sikia. Yeye akawapa majibu muhimu lakini kwao hayakuwa na maana. Akawaambia iaminini nuru, mimi ndo nuru ya ulimwengu. Alisema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Na nini, iaminini nuru, nipokeeni mimi. Lakini hakuwajibu lolote, aliondoka akajificha. Maana yake nini? Ni taswira ya kwamba ni taswira ya Kristo au kwa ujumla Mungu akileta neno lake akakupa nafasi. Sehemu nyingine anasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Mungu akitupa nafasi akasema okay, kipindi hiki ni wakati wako, ni zamu yako kusikia kweli na kuijua kweli na kutembea katika nuru. Watu wakiikataa kataa nuru mara nyingi nyingi huwa inafika kipindi fulani, na tutaiona ndivyo anavyofunga sura hii. Anafika kipindi fulani anawanyang'anya ile nafasi ya kufahamu tena. Anaondoka anajificha tena wasimuone kwa sababu walikuwa wamemuuliza swali lakini hakulijibu. Anasema sisi inakuwaje kwamba Kristo anakufa wakati tumesikia kwamba hafi? Hakuwajibu, akaondoka akajificha. Anataka kuambia kwamba hata nikwambia haiwasaidii. Musa alishawaambia hizo habari, Isaya alishawaambia hizo habari, Yohana Mbatizaji alikuja kabla yangu aliwaambia vyote hivyo na mimi nimeshahubiri mara nyingi. Sasa kwa nini nipoteze muda wangu mwingine wa kuongezea habari juu ya habari ambayo hamkuiamini? Je, mtaiaminije sasa hivi? Akaondoka tu akawaacha. Akaenda akawaacha. Yesu mara nyingi alipokuwa anakutana na mtu aliyewahi kuisikia kweli alafu asiikubali akaidharau dharau, huwa alikuwa hampi nafasi tena ya kuisikia ile kweli. Hampi nafasi. Hem, tuende katika kitabu cha Luka mlango wa 23. Tuone ndio utendaji wa Yesu. Luka 23 anasema, na ndio utendaji wa Injili kwa ujumla. Luka 23 anasema hivi. Luka 23 mstari ule wa 9. 23:9 anasema hivi. Akamuuliza, mtaeleza ni nani? Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Yesu alikuwa amepelekwa kwa Herode. Ametolewa kwa Pilato, akapelekwa kwa Herode. Herode alikuwa tangia mwanzo, nakumbuka alikuwa na tabia ya kupenda kumsikia Yohana Mbatizaji. Na hata wakati anamuua alimuua tu kwa kutokuwa na maamuzi ya kusimamia nafasi yake, lakini hakupendezwa na kuuawa kwa Yohana Mbatizaji. Ilikuwa ni mpango wa Herodia na binti yake. Binti ya kufikia wa Herode. Sasa kwa hiyo Herode alishaisikia kweli kabisa, na hata wakati Yesu anazaliwa alikuwa ameshauliza sema Kristo anazaliwa wapi? Mnendeni mkamwabudu afu mrudi mnipe taarifa na mimi niende nikamwabudu. Alikuwa anajua habari za Kristo za kutosha. Na huyu hakuwa Mrumi. Alikuwa ni mtu wa ukoo wa jamii ya Wayahudi, ila alikuwa ameshikamana na Warumi akapewa sehemu ya kutawala ya Galilaya. Alikuwa mfalme, alikuwa mtawala wa Galilaya. Lakini alikuwa jamii ya Wayahudi, jamii ya Wasamaria, Galilaya ni jirani ya Samaria. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye Torati alishakulia kwenye Torati, anajua kweli ya Mungu, anajua kila kitu. Lakini alipokutana na Yesu akamuuliza maswali mengi, Yesu hakumjibu hata neno. Kwa nini? Alimwambia zamu yako ya kusikia ishapita. Mimi nilikutumia Yohana Mbatizaji, ndio alikuwa mwalimu wako, ulivyokuwa ukusikia basi. Na ni kawaida mtu leo hii ukimpa mtu nafasi ya kufanya kitu fulani asipokitumia, huwa unaweza kuendelea kumpa tu mara nyingine. Hapana. Hapana. Lakini yeye ukiangalia, na hapo ndo inakuja kitu tunaita doctrine ya kitu kinaitwa reprobate. Nitaita hivyo hivyo Kiswahili chake kwa sababu imo kwenye Biblia.
King James. Kiswahili chake sijapata neno lake, lakini doctrine au mafundisho au fundisho la reprobate. Reprobate ni watu ambao naisha igusa, nafikiri niwe kugusa. Watu ambao wanapewa nafasi ya kusikia kweli, wanaisikia kweli, wanaisikia kweli, baadaye, na tutaiona kwenye sura ya leo, baadaye wanafika sehemu fulani sasa wanafanya nini? Mungu anasema nafasi imetosha. Nafasi imetosha. Twende tusome katika kitabu cha wa Efeso kwa nini nakosea siku hizi? Nachanganya Waebrania. Waebrania 6 pale. Hiyo habari iko pale. Iko wazi. Waebrania 6 anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno la zuri la Mungu, hao watu wameshapata msaada, wameshapewa vitu vingi, wameshapewa vitu vingi. Neno la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Anasema sasa wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na nafsi zao na kumfedhesha kwa nini? Kwa dhahiri. Anaendelea mstari wa 7 anasema maana nchi inayoinywa mvua inayonyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao kwa ajili yao yalimwa hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitokea miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa, ni kukataliwa. Yaani anawaambia kwamba kitu kimesha ingia, umesikia kweli ya Mungu, umesikia mara nyingi, na ndio ninachosema tunapokuwa makanisani tusikae, yani tusiendelee kusikiliza tu bila kukua. Unajua kuna vitu viwili, kukua kiroho na kukua kimwili. Kimwili huwezi kuamua mwenyewe. Yaani kama mtu aweza kachagua hakimu aseme niwe mrefu, niwe mfupi, unapewa. Lakini kiroho unaamua mwenyewe. Ni kama shuleni, mtoto mmoja anaweza akawa ni mjinga mjinga darasani, lakini akirudi kwenye fikra zake akajirudi, ana uwezo wa kubadilisha mwenendo wake, akasoma aliyekuwa mjinga mjinga akawa na akili na akajikuta anatoka na ufaulu mzuri. Ni vitu ambavyo viko katikati ya maamuzi yetu wenyewe. Tofauti na kukua kwa kimwili. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hiyo doctrine ya anasema mtu aliyekushapata nguvu za roho akajua maana ya Roho Mtakatifu akajua. Na ndio mara nyingi watu waliokaa makanisani, hasa ya makanisa yanajiita ya kirokole, ukajikuta wapo tu wanaendelea kuishi katika yale maisha yao ya dhambi na uongo, wanakuambia lakini hawajawahi kumwamini Kristo. Anakuambia hao hata ukiwapa injili hawaponi. Wanakuwa wameangukia kwenye reprobate doctrine au hali ya kukataliwa milele. Anaendelea mstari ule wa ngoja tuende kwenye hoja nyingine. Hoja ya pili inayofuata inasema ngoja niiguse hii, nimeigusa hiyo hoja lakini kumbe kuna mstari mingi mingine kwa sijaangalia vizuri. Watu waliofanywa migumu ya mioyo yao kuwa migumu au reprobate. Ngoja nimeshaigusa, kwa hiyo ngoja niiseme tu kwa ufupi kwa sababu tumeshaihubiri sehemu nyingine. Anasema mstari wa 37 anasema hivi: walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao hawakumwamini. Hawa watu walikuwa na matumaini ya kupona yake. Ameisha hubiri, juu ya kuhubiri amewafanyia na ishara, lakini bado hawakumwamini. Hao usitegemee kama wamemshinda Yesu, nadhani wangeweza kumuelewa Petro baadaye. Haipo. Hawa watu na ndio taifa la lote la Kiisraeli. Hawa watu wamekosa nafasi yao, imeondoka. Ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema. Kwa lugha nyingine, hiyo kanuni hiyo sio kwamba inazaliwa siku za Yesu. Yesu Mungu alishaitoa nyuma wakati kwamba hiyo kanuni inafanya kazi tangia zamani. Ili litimie hiyo kanuni sasa ndio inaenda kufanya kazi katikati ya hawa watu. Kama ilivyokuwa wakati wa Wayahudi, inaweza katupata hata sisi leo. Anasema hivi: Bwana ni nani aliyesadiki habari zetu, Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Hapa naongelea Isaya 53. Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki. Kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho yao, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Mstari wa 41, maneno haya alisema Isaya kwa kuwa aliona utukufu wake, akataja habari zake. Kwa hiyo unaona kwamba hiyo mistari yote inaonekana ni ya kumalizana, sio kwa uzuri, ni ya kumalizana kwamba siku hizi kuna msemo wa Kiingereza wanasema to agree to disagree. Yesu anakuja na hoja zake, anakuja na wokovu wake, na wenyewe anasema hapana, hatutaki, basi tuheshimiane hivyo hivyo. Wewe si una wokovu, sisi hatutaki, basi tuendelee hivyo hivyo. Ndivyo waliomalizana. Anasema wamefumbwa macho yao, na unajua Mungu anachokifanya, na hii hoja iko katika Mathayo 15, sitaenda huko. Iko katika Yesu alisema katika Mathayo tena 21, lakini zaidi sana hebu tuisome pale kidogo, tuiguse kidogo. Tuisome katika Matendo ya Mitume 28. Na Paulo ndivyo alivyofunga na Wayahudi, alifunga nao hivyo hivyo. Kama alivyofanya Kristo na Paulo anafanya hivyo, anamalizana nao. Kristo anamalizana nao kwa kushindwa, kwa kushindana. Wanakataa kuamini. Paulo naye anasema hivyo hivyo kuanzia mstari wa 25 mlango wa 28 Matendo ya Mitume anasema hivi: nao walipokuwa hawapatani wao kwa wao wakaenda zao, wameondoka hawakupatana hao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya. Bado anamrejelea Isaya yule yule. Ne? Akisema enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia lakini wala hamtafahamu, kuona mtaona wala hamtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao mazito ya wa kusikia na macho yao wameyafumba. Hawa watu wameamua kufumba wenyewe. Wanasema hatutaki kuona. Macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao nikawaponya. Aya, tuambiane. Hili Paulo anamalizana na Wayahudi hivi, anasema naenda Rome, naenda Rumi. Naenda kwa mataifa. Twende nini? Nimefunga kabla sijamalizia. Nimalizie ule mstari, nilikuwa sikumaliza vizuri sana. Anasema Matendo ya Mitume 28, nimalize hiyo. Anasema mstari wa 28, anasema Matendo ya Mitume 28:28 anasema basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa. Haupo tena kwenu. Hamna tena. Ijulikane kwamba wokovu umeondoka. Haupo. Nao watasikia. Ndio akina sisi tulioko hapa. Lakini vile vile tusiposikia, kama Mungu alikuwa amechagua taifa lake likakataa kusikia, akaachana nalo, unadhani kwamba ataendelea kutubembeleza sana? Mbona asingebembeleza taifa lake uzao wa Ibrahimu? Alipokwisha kusema hayo, Wayahudi wakaenda zao wakiulizana mengi wao kwa wao. Hawakuondoka wakiwa kwa makubaliano. Anasema wokovu umeondolewa. Yesu naye anasema hivyo hivyo. Yohana 13 anasema wasije wakaona kwa macho yao. Yohana 12 sorry, wakafahamu kwa mioyo yao wakaongoka nikawaponya. Maana yake hawa watu waliponywa hawa. Hawa watu aliposema wasije wakafanya hivi, wasije wakafanya hivi, walikuwa wako wanapona, walikuwa wanapotea. Walikuwa wanapotea waziwazi. Sasa walikuja kama walipotea wakati wa Yesu na wakati wa Paulo, ni nani aliyekuja sasa kuwarudisha kwenye mstari? Hayupo. Hayupo. Hem tuendelee. Kwa hiyo tunaona sasa hiyo ndo doctrine ya reprobate, ya kukataliwa Mungu. Hem tuende katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 10. Hapa ndipo hiyo doctrine iko sehemu zote kwenye Warumi mlango wa kwanza.
Sehemu nyingi nyingi. Yaani ni doctrine kubwa sana. Iko hata katika Mithali moja, lakini tuisome sehemu moja tu. Tumetoka kuisoma kwenye sehemu tofauti tofauti. Hem tuisome sehemu nyingi nyingine. Sehemu moja tu labda au mbili. Tusome katika Wathesalonike mlango wa pili. Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Tesalonike wa pili mlango wa pili, mstari kuanzia mstari wa 10 anasema hivi, 2:10 anasema hivi. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Hawa watu wako njia nzuri au njia mbaya? Njia mbaya wako na kinatokana na kudanganywa. Leo hii watu wengi wanapotea kwa sababu ya kudanganywa. Anasema na katika madanganyo yote kwa udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kwa lugha nyingine, kweli ni neno la Mungu. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Anasema hawa watu waliamua wenyewe kuto kuikubali kweli. Walikataa neno. Huku nyuma anamwambia Timotheo, anasema tazama wakati unakuja watakataa mafundisho yenye uzima, watajikusanyia walimu makundi makundi wenye kusema wanaotaka kusikia. Leo ndivyo ilivyo katika makanisa. Watu wanataka waende katika makanisa waambie Bwana Yesu anaenda kuwaponya, na wanakusanyika katika maelfu, mamia na maelfu na makumi ya elfu. Katika namba kubwa tu. Na ndio wanapenda. Hebu waulize utakuta wanarukaruka na furaha nyingi, meno yako nje kwa furaha. Lakini anasema hivi, walikataa kuisikia kweli wapate kuokolewa. Hapo ni Mungu aliwazuia au ni wao walijizuia? Wao walijizuia. Anasema mstari wa 10 anasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Mtu yeyote asiyeliamini jina la Yesu Kristo na neno lake. Tutaona huko mbele anasema lazima atasimama katika hukumu. Hakuna jinsi. Amina. Amen. Yes, kwani hivi ulipokea neno la Kristo ni mzigo mkubwa sana. Kati ya kuchoma sindano hospitali na kusikia neno la Mungu, ipi unaweza kwa mfano kati ya kusikiliza maneno 10 ya Yesu na kuchoma sindano 10, ipi ambayo inaumiza? Sindano. Yaani hata kale tu ka malaria kale kwenye kidole kanaumiza sana. Lakini watu wanasema hapana. Pamoja kwamba neno la Mungu sio sindano, hawalitaki. Anasema sasa wanaenda kuhukumiwa. Anasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Sikiliza sasa walichokuwa wanakifanya katika kukataa kweli, kuna kitu walikuwa wanakifanya kama mbadala. Yaani walifikiri kwamba wako kwenye kweli kulingana na neno la Mungu, hawakukaa kimya. Waliendelea kufanya kitu fulani lakini cha hasara zaidi. Anasema hivi, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Yaani walikuwa wanaamka Jumapili wanaenda kanisani. Lakini anasema walikuwa wanajifurahisha tu. Wanaenda wanaambiwa maneno ya wanadamu na uongo na tamaa na vitu gani, lakini walikuwa wanafanya nini? Wanajifurahisha. Sasa tutaendelea mbele. Na katika Warumi sitaenda kule, tena huko. Na hata katika Mathayo. Sasa kama una nafasi unaweza kuandika Warumi 1:21 mpaka 28. Tushawahi kuiona na ndiyo inayozaa mashoga. Wakati nahubiri somo la mashoga, na kuna kipindi wale kuhubiri somo lilikuwa inasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, na ni somo lililoungana na hilo. Yani siku za mwisho ndio sababu utaona kwamba dunia nzima imemezwa na kitu kama ushoga. Kila kitu nembo ni za mashoga, kila kitu ni taarifa za habari zaongelea si watu wawili, si wanaume wawili wameoana, si kitu gani. Nilikuwa nasoma juzi timu ya taifa ya Brazil ya wanawake. Wote ni mashoga. Lakini ni timu inaheshimika duniani kama ilivyo ya wanaume. Lakini ni mashoga. Kuna mmoja miongoni mwao, nadhani ndo kapteni wao, amekuwa mchezaji bora wa dunia wanawake. Na nilipokuwa nasikiliza mipira, lakini nilifuatia kuona hizi sifa za dunia zimejengwa juu ya msingi gani? Kumbe zimejengwa juu ya huo uovu uliopitiliza. Yeye na mchezaji mwenzake ni mashoga wa kike by the way. Lakini ni sifa, anaitwa Mata.
Amekuwa mchezaji bora si wa dunia wanawake mara 7 si mara 8. Yani kwa walimwengu ni kama Mungu wao, lakini ni shetani shoga. Sasa wewe neno Mungu anasema usishiriki dhambi za mtu, la sivyo na wewe utakuwa sehemu ya hukumu yake. Kwa mfano kama wakati Idi Amin alipokuwa anaua watu, anapambana na Tanzania kwa mfano. Watu waliokuwa pamoja na wanapigana upande wa Idi Amin tu walipokamatwa waliuawa, japo hawakuwa Idi Amin kwa sababu walikuwa upande wake. Walikuwa wanasikiza komandi zake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo maneno kama haya yameandikwa kwenye Biblia, siyatoe kwenye kichwa changu na nikiri na yapunguza ukali. Kwenye Biblia ni makali zaidi. Kwenye Biblia ni makali zaidi. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi tungeenda lakini ngoja tuhamie hoja nyingine. Hoja nyingine tunaipata kuanzia mstari ule wa 42 inasema, na hii ni nzito, inafanana na hizo lakini ni iko tofauti kidogo. Inasema kupenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kwa kweli wanadamu wanapenda, yani mtu akisikia wanadamu wenzake wanamtukuza, wanamuinua, wanamsifu, anajisikia vizuri sana kuliko pale ambapo anasifiwa na Mungu. Lakini anasema kwetu isiwe hivyo. Kimsingi Mungu anategemea kwamba sisi wanadamu watudhiri, watuchukie, watukatae ndipo tukubaliwe na Mungu. By the way, haiwezekani ukakubaliwa na wanadamu ukakubaliwa na dunia hata na wanadamu ambao ndio dunia vile vile ukakubaliwa na Mungu, hapana. Haipo. Haipo hata siku moja. Haipo. Tusome mistari, tuanzie mstari wa 42 anasema, walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Hawa watu waliamini, ndio sio? Hawakumkiri, waliokoka hawa? Hapana, wokovu una vitu viwili. Kusikia walishasikia. Kuamini sawa, lakini lazima ukiri. Kiri Kristo peke yake kwa kinywa. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 anasema kwa kuwa yeyote atakaye likiri jina la Kristo na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua katika wafu ataokoka. Kwa hiyo mashetani ni malaika wa shetani yule mkuu Lucifer. Wanasema wanamjua Kristo na wanatetemeka, wanamwamini. Mioni mwao hata anasema kwamba yule sio mwana wa Mungu, sio Mungu, wanajua, lakini wasichotaka ni kumkiri na kujitiisha chini yake. Kwa hiyo hawa watu kusikia walienda vizuri hawa. Walianza wakasikia. Walikuwa wanapenda kuja mpaka walimtandikia hata mavazi akapita, tulishaona. Kusikia wakasikia na ubiri, washamsikia na ubiri hekaluni, washamsikia na ubiri Galilaya kila sehemu. Wakatoka hapo wakafika sehemu fulani wakaona miujiza, nyuma tuliona wakaona miujiza, kwa ufupi wakaamini. Sema huyu ni kweli. Lakini huyu ndio Kristo. Sasa tatizo hawakukiri. Mtu yeyote ambaye hajawahi kutamka kwa kinywa chake. Yule mhalifu wa msalabani alitimiza vigezo vyote vya wokovu. Alimwamini Yesu, akamkiri, akaliitia jina lake. Anasema mstari wa lakini mstari wa 42 hata katika wakuu. Unaona kwanza anasema hata, maana yake wakuu ndo hawakutegemewa. Maana ukisikia hata fulani ujue huyo ndo alikuwa wa mwisho kabisa katika matarajio. Hata wakuu. Maana yake katika kuamini amini ungeanza na ambao sio wakuu, wakuu ndo walikuwa wanategemewa waamini. Sasa hata na wakuu nao walimwamini, kitu cha ajabu sana maana yake. Hata wakuu walimwamini lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Farisayo ndo hakuonja kabisa hata kuamini. Lakini kuna baadhi ya Mafarisayo waliamini. Wapo wachache, lakini kile kiini cha utawala wa Kifarisayo hakikumwamini, lakini mmoja mmoja aliamini.
Wachache yani kwa nafsi zao waliamini, lakini ufarisayo kama ufarisayo ukamkataa. Ndio sababu tunasema taifa la Israeli kama taifa lilimkataa Yesu kwa sababu kile kiini cha utawala wao ambao walikuwa Mafarisayo wale. Na kuhani mkuu Kayafa na nini hawakumwamini. Walikuwa wanafanya nini? Wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana ya hekalu na huduma ya Mafarisayo. Mstari wa 43. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Unafikiri huu mstari ni kuwasifia? Huu mstari unawasifia kwamba walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu? Huu mstari unafanya nini? Huu mstari unawahukumu, unawakemea. Huu mstari unatukemea na sisi. Usifike sehemu fulani leo hii mtu anajitahidi kaimani kake akafiche. Hata akija kanisani anaweza akajificha uso wake ili mradi tu Mungu asiongee naye. Anajitahidi ili kusudi tu yani nguvu za Mungu ziwe, anajitahidi ziwe mbali naye kwa kiwango kinachowezekanika kwa siku hiyo. Akikutana na Wakristo au watu wa dunia, anajitahidi afiche Ukristo wake ili kusudi asije akarudishwa upande wa Kristo, asema yule ni wa Yesu. Ni mtu wa imani yule, mtu wa lile jamaa la Biblia lile. Mungu anasema chagua mawili, ama uko upande wangu ama upande wa wale. Ama uko upande wangu ama uko upande wa wale. Kwa hiyo anasema kwa watu walipenda utukufu wa wanadamu na kuomba wewe unanisikia. Wewe mdogo wewe mkubwa. Wewe mdogo wewe mkubwa, kwa kadri utakavyoweza, kwa neema utakavyoipata. Usiwe mwepesi au usiingie katika kundi hili la kutaka utukufu wa wanadamu, kukubalika katikati ya wanadamu, kufanya kitu chochote ili mradi tu wanadamu wakukubali, ukiwa mashuleni uonekane ni popular au maarufu, ukubalike na nini, ili mradi tu uweze kufanana na wanadamu. Hapana. Muda wote lazima usimame upande wa kweli ya Mungu ambayo ndio ya wachache kwanza. Pili ndo inakuwa haipendwi. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato na hakuna njia ya kukaa katikati. Huwezi ukakaa kulia ukakaa katikati ukapata mema ya upande wa kulia ukapata na mema ya upande wa kushoto. Mungu anasema hapana. Mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya uvuguvugu nitamtapika. Simtaki. Mstari wa 44. Sema naye Yesu kabla ya kwenda kwenye mstari wa 44 samahani, tusome Yohana 5:44. Turudi kwenye Yohana kidogo nyuma, Yohana 5:44 anasema hivi. Mwawezaje, sikiliza anasema hivi, mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Turudie ule mstari anasema hivi, mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu? Utukufu ndio ule mstari tunasema maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Huku nyuma alishaambia anasema huwezi ukaamini. Kwa lugha nyingine huwezi kuokoka iwapo unapenda utukufu wa wanadamu. Anasema mtawezaje kuamini iwapo ninyi mnaopeana sifa? Leo hii dunia imejaa kusifiana. Fulani ni sifa, ni sifa, ni sifa. Kristo hajasema hivyo. Okay, sina maana kwamba tuangushane au tukatishane tamaa, lakini pale tulipopinda, pale ambapo hatuko sawa, sio muda wake kupeana sifa na kumwacha mtu akaendelea kupotea. Badala yake lazima tunyooshane, turudi katika njia zinazompendeza Kristo. Wabwana anasema mawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi. Tabia za kupeana utukufu ninyi kwa ninyi. Leo hii ukienda kwenye makanisa kwa mfano ya kirokole, anatoka mmoja atakuja na labda ni si anaambiwa unasikia si ni mchungaji si mgeni amekuja wapi. Atakuja anasifia mpaka masufuria ya mchungaji wa nyumbani. Hey, huyu sufuria zake ni safi sana kule nyumbani. TV lake limeanzia huku mpaka limeshia pale. Ndizo sifa wanazoenda kuambiana. Ushawahi kwenye makanisa ya namna hiyo? Haji kuhubiri neno.
Umetoka kaa kwako huko basi kama umekuja kupoteza muda wa watu wengine. Ni kupeana sifa sifa sifa. Hapana. Je, kuna ubaya wa kumpa mtu sifa? Hapana. Kwa mfano mtu akienda kufanya kitu kizuri, mpe sifa zake. Mtie moyo, mtie nguvu. Mwambie hapo ulipofika umefanya vizuri, una uwezo wa kwenda mbele zaidi. Lakini kama hatuko katika wakati wa kupeana sifa au katika nafasi ya kupeana sifa, basi hatuna sababu kupeana hizo sifa. Wao anasema watu hawawezi kuamini, na ndio dunia ya sasa, ndio Wakristo wa sasa. Ndio Wakristo wa sasa. Hebu tuende katika Yohana wa kwanza, tuko kwenye Yohana Injili, sasa twende kwenye zile nyaraka. Yohana wa kwanza mstari wa mlango wa pili. Yohana wa kwanza 2:15 anasema hivi. Yohana wa kwanza 2:15 anasema hivi. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa lugha nyingine anachosema ni yale yale, yaani ukijishikamanisha na dunia huna uwezo wa kwenda upande wa Mungu. Hapa anaongelea katika muktadha wa kupenda. Kupenda sio wokovu, hapana. Kupenda ni amri na hakuna amri, anasema amri nayo hapa ni ya upendo na hakuna amri inayookoa. Kinachookoa ni imani katika Kristo, kulisikia neno, kuamini moyoni na kutamka kwa kukiri kulitia jina la Yesu Kristo, huo ndio wokovu. Na ni mara moja. Lakini kuna kitu kimefanana na hicho ambacho ni kupenda. Anasema huwezi kumpenda Mungu, badala yake anasema msipende dunia, kwa sababu ukishaipenda dunia tu huwezi kumpenda Mungu. Haiwezekani ukafanya vyote kwa pamoja. Hata siku moja. Huwezi ukapenda picha mbaya za dunia kwenye simu, ukapenda zile message za nitumie neno la mtaani kabisa, za kutongozana zile. Huwezi ukazipenda hizo, ukampenda na Mungu hata siku moja. Huwezi ukawa unatoka wewe ni binti unagawagawa namba zako za simu kwa kila anayekupa anayetaka ukawa unampenda na Mungu. Haipo hata siku moja. Nani nadhani kwamba nakosea kutafsiri Biblia? Tuseme kwa sauti. Pagumu. Pagumu. Hata Yesu ilimfikia, alifika sehemu fulani akasema kwamba bwana hilo neno gumu sana, sisi tunaondoka bwana. Yesu akasema ondokeni, sina shida. Lakini sisi tusifikie huko. Yesu anasema huwezi ukaipenda dunia ukampenda na Mungu hata siku moja. Lakini leo hii makanisa yao yakiongozwa na wachungaji wao ndio viongozi. Yaani Yesu anasema mtoto anaweza kufanya kitu ambacho hajaona baba anakifanya. Wakristo hawafanyi vitu ambavyo hawajaona hawa wanajiita mitume wao na wachungaji wao wanafanya. Wanafanya exactly au kuzidi kidogo au pungufu kidogo ya wanachokiona wahubiri wao wanawafundisha. Hawafanyi hivi. Kwa hiyo anasema katika kitabu cha Yakobo, sasa na hoja moja imebaki, kwa hiyo nina uhuru wa kupitia mistari mingi ambayo nilikuwa sikutegemea kama ningepata nafasi. Kwa hiyo bado kuna hoja moja imebaki. Tuone katika Yakobo 4:4. Yakobo 4:4 anasema, nadhani Mkristo anayesali kanisa hili Yakobo 4:4 anatakiwa anajua kwa sababu tumeisha igusa mara nyingi, lakini ngoja tuiguse tena. Naamini kuanzia sasa Wakristo wote wanaosali hapa au wale wanaotufuatilia kutokea mbali tu wanaosoma kuanzia sasa watakuwa wanaijua Yakobo 4:4 kwa sababu tumeisema mara nyingi sana na tutaisema tena. Yakobo 4:4 inasema hivi. Anasema hivi: enyi wazinzi hamjui, haya maneno ya Mungu. Nimesema mimi jamani. Watu wanichukie kwa sababu nimesoma ya Mungu. Naomba nisichukiwe tafadhali. Anasema enyi wazinzi hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Na neno hilo alisema enyi wazinzi alikuwa anamaanisha taswira ya watu ambao sio waaminifu kwa ufupi. Sio waaminifu kwa Mungu. Hakuwa maana kwamba wote yamkini labda walikuwa wanafanya hilo tendo la dhambi. Lakini kimsingi anaongelea ukisoma katika muktadha wa sura ile, maana ni mwanzoni mwa sura ya 4. Alikuwa anaonyesha watu wasio muamini, yaani ambao wako nusu nusu, yani wako huku leo wako huku, wako huku kwa dunia, wako kwa Mungu hivi nusu hivyo. Sasa taswira yake yote anasema ni mtu mzinifu asiye mwaminifu. Mtu asiye mwaminifu ni mtu ambaye analala, anaweza kawa kwenye nyumba yake leo, kesho akaenda kwa mwanaume mwingine, kesho kutwa akaenda kwa yule, huyo ndio taswira yake. Anasema ni watu wasio waaminifu kwa Mungu.
Anasema je, hujui kwamba kuwa rafiki wa dunia automatically moja kwa moja unakuwa adui wa Mungu? Maneno magumu. Mimi mwenyewe wakati mwingine huwa nikisoma Biblia na ishangaa nikasema hivi waliandika maneno walitegemea tu yao kubali au wakati mwingine lakini nasema hapana ni maneno ya Mungu nitakataje sasa. Yaani hata mimi msifiki Paulo anasema huku kujisifu kwangu kwenu ninakufa kila siku, yani maana yake siko hai. Yaani ni mtu wa kufa kufa, la sivyo nisingeweza kuwa hivi nilivyo Paulo mimi. Anasema tena ni kwa neema yake Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na mimi haya maneno sio kusema kwamba ninayaweza sana. Hapana. Na ungeniambia niandike nisingeandika haya mimi. Haki ya nani? Magumu. Lakini aliyeandika ni Mungu wa mbinguni. Sasa tuwe kama hao warokore na makanisa ambayo yameamua kujitengenezea vitabu vyao vya kuabudu, au sisi tuyashike maneno ya Mungu. Tupige kura jamani. Tushike maneno ya Mungu bwana. Tushike maneno ya Mungu. Nasema labda tufungie hapo. Hiyo hoja tufungie hapo. Nilikuwa nimeandika ya Mathayo 6:24, sikumbuki vizuri ule mstari ulikuwa unahusu nini. Ngoja niuangalie. Mathayo sitauhubiri sana, niisha uhubiri kiasi fulani japo naona unaniponyoka kidogo. Mathayo 6:24 ni mstari maarufu. Ngoja niuangalie. Mathayo 6:24, ndio ule ni maarufu, yes. Hamwezi kutumikia mabwana wawili, anasema hivi. Mathayo 6:24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumchukia huyu. Kwa lugha nyingine tumpe Mungu akae katika kiti cha kuongoza jahazi lako la moyoni la maisha yako. Na haina ugumu. Kila kitu ambacho dunia inakudanganya kwamba ukija kwangu nitakupatia, Mungu ndiye ana uwezo wa kukupa mara tano maradufu. Anakupa zaidi. Leo hii watu wanaogopa kwenda kwa Mungu, kutulia kwa Mungu kwa sababu dunia inawapa ofa. Inawapa ofa ya uzinzi na uasherati. Yes, hivyo ni vionjo vikubwa vya kuzuia watu kutulia kwa Mungu. Anafikiri kwamba Mungu atawazuia. Hapana. Mungu anasema atakupa utoshelevu. Sehemu nyingine anasema watafanya uzinifu lakini hawatashiba. Mungu atakupa hiyo. Watu wanadhani kwamba ukienda si vizuri, yani wanamkwepa Mungu wakifikiri kwamba labda dunia itawapa mali. Mungu anasema hizo mali mimi ndo nazitoa. Kitu kingine kwani unadhani kitu kinachowafanya watu wakatae kusimama upande wa Mungu nini? Si vitu hivyo wanavyosema? Ndio hivyo hivyo bwana. Okay, watu wengine wanatafuta labda sifa na utukufu. Utukufu na sifa za Mungu ni kuu kuliko za dunia. Atakupa vyote. Yaani kila kitu ambacho dunia inakudanganya njoo nikupe, Mungu ndiye mwenye kuvitoa tena vya uhakika tena vya kudumu. Na kuhakikishia. Na kuhakikishia watu wengi wanaogopa kwenda kwa Mungu kwa sababu anataka aendelee kulewa pombe zake. By the way, kulewa na kutokulewa hakuzuii mtu kwenda mbinguni. Kinacho au dhambi yote. Kinachozuia mtu kwenda mbinguni ni kutokumwamini Kristo. Lakini kule kusimama na kumpenda Mungu ambayo sasa ndio kutembea katika nyua za Mungu. Watu wanaogopa, anasema pombe zangu. Na kuhakikishia hata ukienda kitaalam, kati ya mtu anayekunywa pombe akazilewa na maumivu ya kichwa yanayotoka pale na maumivu yanayompata baada ya kurevuka na nini, ukajumlisha ile raha, ukaja na hii raha ya roho wa Mungu na nguvu ya Mungu na kuhakikishia 100 kwa 100, huyu ambaye yuko kwa Mungu ana raha. Atasema nanyi nami nitawapa raha nafsini mwenu. Ana raha kuliko huyu anayeelewa pombe na kutoka kilabuni kwa kubebwa na Wasamaria. Na nafikiri kwamba ni tafsiri ya Biblia tofauti. Ni sawa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia mtu kwenda kwa Mungu ambacho kimsingi Mungu hampi. Hebu tumalizie hoja ya mwisho ya kufunga kabisa. Hoja ya 10 zilikuwa ni hoja 12. Hii ni hoja ya mwisho. Wiki ijayo Mungu akitupa neema tutakuwa katika mlango wa 13 kwa habari za kuosha miguu kwa Kristo akiwaosha miguu wa mitume wake. Hoja ya mwisho inapatikana kuanzia mstari wa 10 na 47 mpaka 50. Anasema hivi.
Twende pale tufunge. Twende pale tufunge 47 mpaka 50 anasema kuanzia tulishia 43, tusome kuanzia 44 na kuendelea, lakini tutaongelea 47. Anasema hivi. Na Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Huu mstari tushausoma nyuma. Na mtu akiyasikia maneno yangu, huyu mtu anasikia maneno ya Yesu, asiyashike. Mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Mstari wa 48. Yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, hata hukumiwa. Ndio amesema hivyo? Hapana, anasema kwamba mimi sikuja kuhukumu. Sikutoka mbinguni kuja kuhukumu dunia. Lakini ninatoa maneno, mtu atakaye yakataa. Akawa anaona Biblia si chochote, maneno anasema akaona huyu anayehubiri anahubiri uongo, au anahubiri ukweli lakini siutaki. Anasema hivyo, yeye anikatae mimi asiyekubali maneno yangu anayemhukumuye. Hajasema kwamba huyu mtu hahukumiwi, anasema anahukumiwa. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Maneno makali haya. Maneno makali. Wewe ukasema maneno madogo. Yesu anasema mimi sikuja kuhukumu. Nitakacho. Anachokisema ni kama leo mtu akienda kwenye hukumu za dunia, kwenye mahakama za ulimwengu. Mtu hahukumiwi na lile jopo labda la majaji au la mahakimu, hapana, anahukumiwa na neno, sheria hii ilivyoandikwa kwamba sheria ya namba hii, kifungu hiki kinasema hivi na adhabu yake ni hii, na wewe unaonekana ushahidi unakamata, unakufunga, unafungwa au unapewa adhabu yote. Kwa hiyo Kristo anasema haya maneno, by the way, sio Kristo pia anayeokoa. Anayeokoa ni neno lake. Yaani vitu vyote ameviacha kwenye neno lake. Kwa hiyo anayehukumiwa anahukumiwa kwa kulikataa lile neno, na anayeokolewa anaokolewa kwa kulikiri lile neno. Lakini leo utasikia mimi nina uhusiano wa kwangu na Kristo, tunaongea kila siku usiku. Mungu anasema si mimi na wewe hatuna shida. Nenda kwenye maneno yangu ndiyo yanayofanya kazi haya. Na sio maneno yangu, ni ya baba yangu. Hivi unajua kwamba Paulo hakuokoka kwa kukutana na Kristo kwenye safari alipokuwa safarini kwenda Damascus. Alikuja kuokoka baada ya kuambiwa neno la Kristo na Anania siku tatu baadaye. Lakini anakuambia mimi nilipanda juu angani nikakutana na Yesu akanipa wokovu. Hamna. Yesu anasema ni maneno yangu haya, mimi niko pembeni kabisa. Tuzome ule mstari tuelewe. Mstari wa 48, yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anayemhukumuye, neno hili ninalolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Mstari wa 49 anasema kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Huo ndo anaongelea wokovu ndani yake. Nuru ya ulimwengu, wokovu, uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Kimsingi ndivyo tunatakiwa tuhubiri. Mtu ukienda katika kanisa ukakuta mtu amekusanya kundi kubwa, yuko anapita huko mbele anamwita mke wake, njoo hapo waangalie ulivyonenepa na nini. Hayo ni maneno yake. Yesu anasema mimi mwenyewe sikuja hata na ujumbe wangu, ni ule niliopewa na Baba nikaufikisha hapa, na ninyi nendeni mkaupeleke mkawape watu. Basi hivi ndivyo tunavyotakiwa kuhubiri. Nani ni kanisa gani ambalo linaweza ikahangaika na kuhubiri mistari 50 ya Yohana 12? Halipo. Sasa sana wataokota ile mistari niliyoisoma hiyo mitano. Basi. Na neno ni kuzugia zugia tu. Nani kuzugia? Mambo ya rohoni sio kucheza nayo. Rohoni ni kuwa makini nayo. Mungu anaamini business, Mungu anamaanisha, ameweka uzito na msitizo, na lazima na sisi tuyachukulie hivyo. Lakini vile vile tuna nafasi ya kuishi maisha ya kawaida. Mimi naishi maisha ya kawaida, nafanya kazi, ninafanya kila kitu, fanya kila kitu. Yaani hainizuii mimi kuishi maisha ya mwilini, lakini wakati huo lazima roho yangu niisalimishe kwa Kristo na neno lake. Wewe niwape ratiba yangu.
Nikiamka saa 10 lazima nisome sura moja ya Biblia. Lazima nisome sura moja ya Biblia. Lazima mimi na nyumba yangu usiku tusome sura moja ya Biblia. Au tusiposoma sura moja lazima tuhubiri somo fulani iliyotokea kwenye Biblia. Kabla ya kulala nina sura yangu. Sasa hivi asubuhi nasoma kitabu cha Judges, kiswa chake nini? Waamuzi. Jioni mimi na familia tunasoma Yoshua. Ha? Katikati ninapata nafasi ya kuabudu, ya kumshukuru Mungu hata dakika mbili mbili angarau mara 10 kwa siku. Katikati ya siku, katika yale masaa 24. Nikibahatika kuamka katikati ya usiku, mzee anasema anaanza kujisifu. Hapana, ninawaambia tu nilichokiona mimi. Na Paulo alikuwa anawaambia hivyo na Daudi alikuwa anasema. Katikati ya usiku nikibahatika kugutuka usingizini, ni kabla ya kwenda kwenye fezi ya pili ya usingizi, napitisha dakika mbili za kumshukuru Mungu wakati ule. Haya basi. Hiyo hizo habari. Na bado natafuta njia bora ya kumkaribia Mungu. Tumshukuru Baba mbinguni na kushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa neno hili. Asante kwa kitabu hiki cha Yohana. Asante kwa sura ya 12 ambayo tumekuwepo wiki tatu. Mungu tunaomba kuendelea kutufunulia hazina ya neno lako katika sura zinazokuja na hata katika vipindi vinavyoendelea siku ya leo, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea. Amen.